Alikuwa ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Na majusi nao waliongozwa na nyota kwenda Bethlehemu, Yesu kazaliwa. Na majusi nao waliongozwa na nyota kwenda Bethlehemu, Yesu kazaliwa. Na majusi nao waliongozwa na nyota kwenda Bethlehemu, Yesu kazaliwa.
Kupitia tumbo la mwanamke bikira, kupitia tumbo la mwanamke bikira, ndiye alimzaa Yesu, ndiye alimzaa Yesu. Ukatimia ule unabii wa nabii Isaya, atazaliwa mwana jina lake ni Yesu, na uweza wa kifalume utakuwa begani mwake. Atazaliwa mwana jina lake ni Yesu, na uweza wa kifalume utakuwa begani mwake.